Haya, tunaendelea inshallah. Na kipande cha nyama uliopachikiwa hapa kimoyo hichi kidogo ndio nakiamini hichi. Mwanamume jabari anakwenda akirudi anafanya jeuri zake zote, na ilhali ategemea kupiga huku kwa moyo mdogo, kipande cha nyama. Hebu niambie, tazama ujabari wa binadamu. Ujabari sio kwamba ana nguvu, ujabari kwamba nguvu za dhulma kama ilivyotumika Aljabbar binisbati lillah, mwenye nguvu za aljabbar binisbati lmakhluq, kiumbe ni kutumia nguvu kwa dhulma. Unafahamu? Ndio kaja jabarut. Kwa hivyo subhanallah, kila mmoja na maana yake. Kwa hivyo hapa tunaposema katika aya hii, kisha akaumba akatengeneza mbingu saba. Kilichoumbwa mwanzo mbingu au ardhi? Hapa kataja ardhi kwa siku nne, alafu kisha baadaye thumma stawa, kisha faqadahunna sab'a samawati, kisha akatengeneza mbingu saba kwa siku mbili. Kwa hivyo kwanza ardhi, sio? Halafu mbingu. Tayeb, tunaposoma katika Naziati, antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha, nani mwenye mwili mkubwa wa nguvu na mbingu, sio? Rafaa samkaha fasawaha, ameinua uzito wake wote ule unavyoona ile, fasawaha wa aghtasha lailaha, akaleta usiku wake, wa akhraja duhaha, akatoa mwanga zake, yani kaumba nyota na mwezi na jua na sivyo, wa akhraja duhaha wal ardha ba'da dhalika dahaha. Sasa mbingu kwanza au baadaye, baada dhalika ardhi akaifanya nini? Akaidahu, maana akasema nini? Dahaha. Wengine walisema akajalia iwe nini? Mufaltaha. Mufaltaha ni ile shepu iliyokuwa na si duara kama mpira, lakini limebonyea juu na chini. Hii inaita shepu ya nini? Faltaha ni nini? Dahu, dahu al-ardh, yani kubinywa kama juu na chini, kama imebinyika ikatuna kati na juu ikafanya bapa, yani sio duara kama mpira. Wallahu alam. Hii rai ya maulama katika sayansi. Na wengine wakasema na tafsiri za zamani, wal ardha baada dhalika dahaha, na ardhi baada yake akaifanya nini? Hiyo dahaha imefasiriwa na aya inayofuatia, akhraja minha maaha wa mar'aha waljibala arsaha, ametoa ndani yake maji yake na malisho yake majani, waljibala arsaha, yani malisho yake na maji ndio ni dahu, waljibala arsaha, na majabali akayatia kama nanga kuthibitisha ardhi. Allahu a'lam, hal dahu manake shepu au dahu manake kule kutiwa maji yake na miti yake na Allahu a'lam. Almuhimu hivi ndivyo ayat zinavyosema. Kwa hivyo tukirudi katika aya yetu ya Surat As Sajdah tunasema nini? Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam, kwa siku sita, sio? Thumma stawa ala al-arsh. Hapa anasema katika tafsiri ya Kiswahili tunasoma hapa, kisha akatawala kwenye kiti cha enzi. Thumma stawa ala al-arsh, akatawala katika kiti cha enzi. Wakasema maulama wakubwa akina Imam Malik na wengineo wakasema walistiwau ma'lum, istiwa kukaa sawa sawa au kuelekea kukaa katika enzi popote ilipokuwa, wewe chukua maana hiyo. Thumma stawa ala al-arsh, walistiwau ma'lum, walkaif, vipi amekaa, majhul, haijulikani. Wasual anhu bid'a, na kuuliza jambo hilo ni kitu hakimu katika dini, kisiulizwe, kiwache hivyo. Thumma stawa ala al-arsh. Al-arsh sarirul mulk, ni kiti cha ufalme. Na hii arshi pia inayo hamalat arsh, hamalat arsh, wabebao arsh, yaumaidhin thamania, wa nane, hal nane, safu nane, malaika wa nane katika alhaqa tunasoma, sio? Sio anapobeba arshi. Kwa hivyo arshi inao wabebao, wabebaji wao iko katika kubebwa na malaika, au sio? Halafu kisha arshi hii ni kitu ambacho cha mwanzo kilichoumbwa, kama zilivyokuja katika hadithi, baadhi ya hadithi kuna tofauti hapa, kwa kuna wanaosema kwamba arshi ndio kitu cha mwanzo Mwenyezi Mungu alichokiumba, wengine wakasema la, alqalam kitu cha mwanzo kilichoumbwa, na arjah kwamba kalamu iliumbwa mwanzo, ikaambiwa andika yote makadir, kulli shay, andika qadr ya kila jambo, kila makhluk kitachoumbwa baadaye. Wallahu a'lam.
Haya tuache kwa maulama wakubwa waelezee zaidi mambo haya, lakini arsh katika Qurani imetumika stawala arsh, kiti cha Mwenyezi Mungu, kiti cha enzi, mwenye enzi, au sio bwana? Mungu subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo arsh imetumika katika Qurani kama ala mustawa ibn Adam makhluq, anatumia enzi kiti kwamba nini, kama ulivyokuja pale warafaa abawaihi ala al-arsh, mwenyewe Yusuf akainua wazee wake akaweka katika kiti chake arsh, katika sura Yusuf, au sio? Qala nakiru laha arshaha, katika sura nini saba nasoma saba au la sura nini katika sura Naml kaambia nini? Ibadilishe, badilisheni, tia rangi nyingine arshaha, kiti chake Bilqis. Akija atakijua au hakijui? Kwa hivyo imetumika na arshi inapotumika kwa viumbe inakuwa kama kwamba ni alama ya ukubwa na nguvu za mwenye kuongoza nchi. Na wanapokuwa kakaa katika arshi, maanake nini? Kwamba kazi za kutoka katika field zimekwisha, wameshazunguka, wameshatazama huku na huku, tengeneza hichi, fanya hichi, fanya hichi, halafu tena hurudi kwa mapumziko na kwa ajili ya nini, mazungumzo yaliokuwa yanayofuatia kuhusu kazi iliyofanywa kwa siku ile, au sivyo? Hivi ndivyo binadamu wanavyofanya. Mwenyezi Mungu anataka kuwafahamisha binadamu kwamba yeye baada ya kutengeneza vitu hivi akasema kun fayakun, akaviumba kwa siku sita, thumma stawa ala al-arsh, kwamba kama kwamba nini isije ikakupitikia kwamba Mwenyezi Mungu kisha akapumzika akachoka. Si Biblia hii, Qur'an yenye kusema Allah anasema kun fayakun. Na Mwenyezi Mungu aliposema akaumba mbingu na ardhi fi sitati ayyam katika Surat Qaf, wama massana min lughub, wala haijasio kutupata hata haijatugusa min, hata sehemu ndogo ya, sitasema kila mara min, hata sehemu ndogo ya nini, ya machofu, sehemu ndogo ya nini, ya machofu. Kufumba jicho na kufumbua, unachoka eh? Huchoki, lakini umetumia nguvu, hujatumia. Kwa hivyo nguvu ndogo kabisa ulizotumia, muulize mtu aliokuwa katika intensive care, taabani hospitali, hata jicho hawezi kulifungua, hana nguvu, hajala wiki 3, mwezi hajala, taabani, anapigwa drip tu kidogo, hiyo drip yenyewe haikubali katika mwili. Hebu niambie, anaweza kulifungua jicho kweli? Anahitaji nguvu. Wewe kwa sababu na nguvu zako huoni, unakwenda ukirudi, lakini nguvu basi ya lughub, akali ya kazi unaoifanya au machofu, kiwiliwili kinafanya kazi, ukitikisa kichwa, ukiinuka, ukivuta pumzi, ukiinua kidole, au sio? Chochote unachokifanya wewe, hata kidole chako kidogo kakipeleka hivi bila hata kuhisi kidogo, si umetumia nguvu? Lakini uhisi kwa sababu una nguvu nyingi na nguvu ndogo, umetumia 0.0001% ya nguvu zako, huhisi kitu. Lakini utapokuwa taabani matuti, au mtu aliyokufa anayo nguvu ya kufanya hata kufumba jicho, kufumbua hawezi. Kwa hivyo wama massana min lughub, haijatupata hata tone ya machofu. Kwa hivyo huyu ndio Allah, hadha huwa Allah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu baada ya kuumba vitu hivi, thumma stawa ala al-arsh. Na hapa dalili aya inasema nini? Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda wa bainahuma fi sittati ayyam. Kisha hapo thumma stawa ala al-arsh, kisha akaelekea katika, akatawala kwenye kiti chake. Sasa hapa naambia binadamu, ma lakum min dunihi, ma lakum, hamna yeyote nyinyi, min dunihi, min dunillah, min ma lahu min dunihi min waliyin wala shafii', la hamna mlinzi wa kukulindeni na kukutazameni na hangaikieni, wala mlinzi huyu hawezi akageuka tena shafii, muombezi akakuombeeni. La wali alladhi yatawalla amrukum, tunajua Allah huwa waliyu alladhina amanu, walioamini. Inna waliyi Allah, tunasema sisi mlezi wangu, mlinzi wangu, muongozaji wangu ni Allah subhanallah. Kwa hiyo umesema la ilaha illa Allah. Tayib, Allah waliyu alladhina amanu, Mwenyewe anasema Mwenyezi Mungu, naam, mimi. Akasema ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, wale wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inakuja mapenzi na ulinzi na maelekezo anakuelekeza na hidayah na kila kitu inaingia katika ule. Sasa hao watapata kuwaokoa makafira. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema la hakuna wali wala hakuna shafii, muombezi. Huyu muombezi kaja kuja kuombea tu, lakini wali anakuhangaikia kwa mambo chungu zima. Kwa hivyo la wali wala shafii min dunillah. Na ukipata yote kukutetea na kukusaidia, basi ujue pia amri kutoka kwa Allah atumike huyu kwa ajili yako. Kwa hivyo pale pale katika min dunihi, min dunillah, sio malakum min dunihi min waliyin, hakuna nani mlinzi wala shafi'in wala muombezi. Afala tatadhakkarun, afala tatta'idhun, afala ta'tabirun, afala ta'qilun. Yote maana moja, eh? Hamkumbuki, hamuoni, hamfahamu, hampimi, hamtumii akili zenu, sio maana yake? Naam, afala tatadhakkarun. Hivi ndivyo aya namba 4 inavyosema. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Yudabbiru al-amr, naam, yudabbiru al-amr min as-samai ila al-ard, naam, min as-samai ila al-ard. Thumma baadaye nini? Thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Sisi tunasema tunapokuwa na kazi yetu, unakwenda katika site, unampa kazi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, au sivyo? Unaacha wale wanatekeleza kazi, wewe umekaa katika ofisi yako bosi, wanatekeleza kazi, baadaye mwisho wanafanya nini? Si wanarudi kwa bosi, eh bwana, kazi tushaimaliza, tumefanya kile ulivyotuambia, tumefanya hivi na hivi na hivi na hivi, au sivyo? Lazima watoe ripoti, au sio? Time malaika je, Mwenyezi Mungu anatupa mfano. Wanapokuja haya, nendeni kafanya hivi, nendeni kafanya hivi, binadamu fulani kafanya hivi, miti fulani kafanya hivi, toa amri zako zote, falmudabbirati amra, watekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Wanakuja kutekeleza kazi, kisha wanafanya nini? Wanarudi kupeleka ripoti kwa Mwenyezi Mungu, thumma yaruju ilayhi, au sio? Ikisha uruj bi maana suud, kupanda juu kwa Mwenyezi Mungu. Na hii moja katika dalili za kuonesha Mwenyezi Mungu yuko fauka sab'a samawati, dalili chungu zima. Amintum man fi samaa an yakhsifa bikum al-ardh, amintum, je, mko katika amani yeye alikuwa mbinguni asije akakudidimizia katika ardhi? Thumma yaruju ilayhi nini? Au ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake maneno mazuri yanafika kwake. Wal amalu salih tarfa'u, yarfa'u, na amali njema zina push. Kalimu tayyib, maneno yako, dhikr, dua, kusoma Qurani, maneno ya khair yote yale yanakwenda kwake, uandikiwe thawabu zako. Ilayhi yas'adu, kwake yanapanda, as-suud kwenda juu, yas'adu al-kalimu tayyib, maneno mazuri ikiwa supported na nini? Wal amalu salihu yarfa'u, na amali zako njema zinasukuma mbio, yanasukuma nini? Maneno yako mazuri, ikiwa kusoma Qurani, ikiwa kumkumbusha mtu, ikiwa kumwelekeza mtu, ikiwa kumuongoza, ikiwa kumfundisha maneno ya kheri, ikiwa kumsabih, ikiwa kumsalia Mtume, maneno yote ya kheri mema yanapanda kwake. Kwa hivyo suud yaruju, thumma, alafu nini nasema hapa? Nasema thumma yaruju ilayhi, inakwenda kwake. Sawa. Nakumbuka za Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepaishwa mpaka fauka sab'a samawati, mpaka akafika katika inda sidratil muntaha, indaha jannatul mawa. Tayeb, kenda huko kufanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Si alikuwa na appointment au sio bwana? Alikuwa na miadi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kapangiwa na Mwenyezi Mungu, akaletewa kipando cha kupanda, akafanyiwa kila kitu, time yake ikawekewa usiku, part of the night, sehemu ya usiku, au sio? Kila kitu kapangiwa, na huko anahitaji hivi na hivi, katengenezwa kwa ajili ya kwenda kule. Kwa hivyo Miraji imetokezea sehemu gani? Mkutano mkubwa baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumkabili Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ulikuwa wapi? Katika ardhi wala juu? Kwa hivyo hii dalili ya kuonyesha Mwenyezi Mungu yuko fawqa sab'a samawati, inda sidratil indaha, huko tena jannatul ma'wa wa arshu rahman na janna wa nar na kila kitu huko. Huko tena ulimwengu mwingine kabisa. Leo binadamu Mwenyezi Mungu katujalia tazame jicho. Leo unaishi Afrika, unaishi wapi wapi? Mtu akishaingia Amerika, Bwana, ukiingia Marekani bwana, unahisi kama umeingia mji mwingine, hupo duniani kabisa. Hivi ndio walikuwa wakituambia zamani, umeingia katika ulimwengu wa aina pekee. Watu wanaishi hata kutoka jimbo mpaka jimbo, wanakwenda kwa madege, au sijui wanakwenda, maanake mambo mengi tunasikia, wala hakuna chochote. Basi tu, huko kweli ndo penye mambo huko huko peponi. Allahumma ja'alna min ahli janna, Allahumma ja'alna min ahli janna. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi. Malaika wanakalifishwa kazi. Yudabbiru al-amru al-khalaiq, mambo ya binadamu, viumbe vyote, amri yao, mambo yao wanahitaji yote, malaika wanakalifishwa. Ikiwa amri ya riziki, ikiwa haya, ikiwa mauti, ikiwa siha, ikiwa afya, ikiwa kila al-umur, mambo yote unajua wewe ambayo binadamu na ghairi binadamu, viumbe vyote, wanyama, nani wote hawa wanahitajia nini? Wanahitajia maelekezo kutoka Mwenyezi Mungu.